Levo, mambo vipi?
Bwana, mimi nashukuru sana.
Okay, vibe la watu wa Kigoma umelionaje mzee wangu?
Wewe umelionaje wewe sasa? Si ulikuwepo?
Mimi nimeona unyama, sijui kwako sasa.
Ndio huo unyama ulikuwa unatakiwa kufanyika. Mimi nilikuwa nataka kuonesha kwamba Nandy ya kukosea kuweza kunipa show ya kwanza ya kufungua Nandy Festival Kigoma. Au sio bwana? I have power, nina nyimbo nyingi za kuweza kuimba, au sio bwana, lakini kwa sababu ya ratiba inabidi uachie na wenzako waweze kuimba. Lakini I have power, nina uwezo wa kuimba na nikaimba na wanangu mwanzo mwisho. Nadhani unaona hawapoi. Hiyo ndio nguvu ya K-Town Kigoma.
Hiki ambacho umekiona leo kwenye stage na vibe la watu ni kitu ambacho ulikitegemea kuwa kitatokea?
Kigoma huwa ninakuwa na 70% ya kufanya show nzuri. Labda litokee tatizo, au sio bana? Lakini huwa nakuwa na 70% ya kufanya show nzuri kali K-Town, au sio bana? Na ndio hichi kilichotokea. Umeona, unawaamrisha watu vile unavyotaka wewe. Hiyo unakuwa Mungu amekupa mamlaka, anakupa mamlaka ya kuweza kuwaamrisha watu vyovyote unavyotaka wewe. That enough. Yeah. Kwa hiyo yale mamlaka nilopewa na Mwenyezi Mungu ya kuwaendesha watu wa Kigoma ndio nimeyatumia hapo, kwa sababu ni ndugu zangu wananijua tangu mdogo, wanamshabikia ndugu yao wanayemjua. That enough.
Mara kwanza kabisa Nandy anakuletea mchongo, anakupa taarifa kuwa utakuwa ni mmoja wa wasanii ambao uta perform Kigoma. Reaction yako ilikuwaje?
Kwanza nilifurahi kwa sababu ilikuwa inakutana na siku ya birthday yangu. Show ilikuwa iko siku ya siku yangu ya kuzaliwa, au sio? So I'm happy for that. Na ndio maana nikaikubali kwa mikono miwili. Lakini pia Nandy analipa vizuri. So kwa kukuwa hakuna haja ya kubishana naye sana. Oh yeah. Ni binti ambaye amejitahidi sana. Nashukuru.
Nandy analipa vizuri, ni pesa kiasi gani alikulipa mzee?
Sasa huwezi kusema ndio umetoka TRA, umetoka wapi? Maswali ya kuuliza nimelipwa shilingi ngapi, umetoka TRA au? Au ni maswali ambayo najua mimi na wife mambo mengine yanaendelea, lakini najua kwamba analipa vizuri kuliko makampuni mengine. Yeah.
Nilipiga story na Linex Sande Mjeda akaniambia kuwa mara tu baada ya Nandy kuambia muhamie kwenye ile nyumba pale Masaki, wewe ukahamia na familia yako kwa sababu kodi iliisha na nini.
Sasa Sunday ndugu yangu waso bana. Sometime anaweza akanitania, akanichamba, hiyo sio mbaya kwa sababu ni ndugu. Mimi mwenyewe nawatania watu wangapi? Na watu wengi sana nawaongelea na watania. So yule ni ndugu yangu. So all in all I'm happy for that. Cha msingi na furaha kwamba nimefanya show nzuri, watu wa Kigoma wamenipokea vizuri. That's enough. Nasubiria maklipu yenu sasa ya kuua. Yeah. Lakini all in all nimefanya show nzuri, hadi na raha sana fulani nilionayo ni kubwa sana. Yeah.
Tutegemee labda kwa Baba Levo na next muda ujao kuchukua wasanii wa Kigoma na kwenda kuwafikisha kwenye nafasi nzuri ambayo labda wewe upo sasa hivi.
Wasanii wa Kigoma nimeshachukua, nilichukua wawili, lakini pia na dancers wa Kigoma. Tuna support. Changamoto huwa zinatokea kwenye kusupport wasanii wadogo, unajua. Bado wanakuwa na mambo mengi, lakini all in all hata wewe kama unaona mapungufu ya wenzako na wewe unakuwa unayo yako. So mnajaribu kusongesha jukwaa hivyo hivyo. Nilishachukua wasanii wawili, nilikuwa na OT ambaye ni wa kike, lakini na Snopa Big Sam Daddy ambaye tayari tulikuwa tushaanza kufanya naye project. Na soon tutaona kama atajirekebisha kitabia, tunaweza tukaendelea kufanya nao kazi. That is.
Sasa Baba Levo unasereleka sana. Hadi birthday umefanyiwa mzee wangu.
Yeah, kwa sababu nafanya kazi. Mbona wewe hajakufanyia? Amenifanyia birthday kwa sababu anaona mimi nafanya kazi. Yes.
Uko karibu sana na Nandy, unajisogeza sana ni mzee wangu.
Yes, kwa sababu Nandy ameonyesha wazi kunipokea kwa mikono miwili. Kwa hiyo na mimi nimemuonesha kwamba niko tayari kula kujigaragaza kwa Nandy. Ana hela na mimi kwenye hela ndo stokagi. Chawa Pro Max.
Billnass unamfikiria lakini
Ni rafiki yangu na mimi Nandy ni shemeji yangu. Siwezi kumtaka Nandy kwa sababu sio type zangu. Mimi natakaga mademu wembamba waliokauka.
sasa Nandy unamwonaje?
Amenona. Mademu wa kunona wakina Shilole wakina nani waende huko.
Okay, ndugu yako H Baba amepata ubalozi ndugu yangu, nalijua hilo.
Ubalozi wa H Baba ule mimi naona ni ubalozi wa 80,000, 65,000, ni ubalozi wa hovyo. So bana, so la msingi kama amepata riski unasema ishara. Lakini nadhani ametumia sisi mgongo wetu kuweza kupata na yeye walau angalau. Atakuja tu. La msingi kila mtu apate riski. Hicho ndo cha msingi. Na nimefurahi kuona anampigia debe Diamond apigiwe kura. Hiyo nimefurahi kuona ameanza kubadilika kitabia. Au sio bana? Wanaosema kuhusiana na Diamond na gari lake moja watashuhudia mambo mengine yanakuja makubwa zaidi. Asanteni sana.
Kabla sijakuacha kwanza, kuna mtu kanipenyezea hapa kuwa kuna baadhi ya watu ambao wanafananisha Nandy na Zuchu kuwa yupi mkali. Kwako comment yako ni ipi?
Nikiangalia Nandy na Zuchu naona ni kama the same. So bana, kila mtu ukimpa nafasi ya sikio unaona anakuua, ukimpa huko anakuua. Ili tujue nani mkali, wavurugane. Hey, iitwe tamasha huku Nandy huku Zuchu kinuke. Au sio bana, hapo ndo tutajua mkali nani.
Lakini kwa sasa hivi ukimsikiliza Nandy peke yake anaua. Ukienda kwa Zuchu peke yake anaua. Also bana, that is yeah. Yeah.
Baba Levo, story ni nyingi sana. Kabla sijakuacha, kuna siku nilipost picha ya Mwijaku, Dr. Kumbuka na H Baba na ukawapa majina. Dr. Kumbuka ulimpa Chuchunge. Kwa nini Chuchunge?
Chuchunge maana yake ni kindege ambacho kina mdomo wa kuchongoka. That is yeah.
Oh, Dr. Kumbuka ana kimdomo kilichochongoka.
Mdomo uliochongoka sana. Cho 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 cho. Ndio utakumbuka, lakini nimeona nimeshamzimisha amezima. Basi nilikuwa najua labda tutaendelea naye bato miezi miwili mitatu labda. Tungeimba naye.
Kumbuka amesanda.
Nishukuru sana. Kigoma! Weka mkono mmoja juu namna hii. Kila twende wote. Kamseleleto. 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 Weka post kila. Umejipatia danga, limekupa hela ya kupanga. Na usiogope wanga, maana hilo danga ni mganga. Umenunuliwa gari, imelipwa mpaka ada. Shishi nunua tofali, nikajenge nyumba kibada. Kamselele. Kamselele. Sasa wanangu, aso bwana, nilimwambia ndugu yangu ambaye mimi ndo chawa wake, mnamjua au sio? Nikamwambia K-Town naenda kuondoka na kijiji, au sio? Sasa nataka tufikishe salamu kwake, au sio? Kama una kofia vua, kama una t-shirt vua, kama una chochote kilemba vua. Peperusha tuwashushe, peperusha, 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 kila. Wanangu wa Mwanga Kaskazini, Ujiji, kona zote, Kibirizi, Ubungo, au sio? Mlinituma kazi Dar es Salaam, nimefanya kazi sijafanya? Nimefanya sijafanya? Walijua nitafeli, au sio? Kama mimi mnajua nyewe. Mliituma mbarara yenu ikatafute inarudisha, au sio? Tupeleke tena salamu kwa Vanny Boy, au sio? Ngoja nimvulie koti. Ili koti, au sio? Tunagongea hiti, au sio? Kigoma tunarudia kama mchezo ketu tena, tunaweka tena. Tunaweka tena. Tunaweka tena. Tunaweka, tunaenda kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia. Omikila. Weka mikono juu. Twende, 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 twende. Kama vipi bongo tetemesha. Tetemesha. Sisi Kigoma tetemesha, waoneshe michongo. Tuko club mwaga mabia. Washikaji waoneshe michongo. Waoneshe manjia. Kisha cheza chini yake. Piga kelele! Weka pause. Tuendelee ama tusiendelee? K-Town wanangu, mtaacha lini kunipenda wanangu?
You too, my nigga. Hii ndio damu yenu ya K-Town, au sio? Kama mnakubali kama mimi ndo mwanenu wa K-Town, weka mkono juu. Tunaenda kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia. Wewe mikila. Niliwaambia kwamba hawatanitesa nikakonda, au sio? Au sio bwana? Sisi ndo watoto wa Kigoma wabishi kuliko mtu yoyote, wanatujua sisi. Uongo kweli? Umeona wadogo zangu hawa? Watoto wa Mwanga hawa. Niliwachukua nikaenda nao Dar es Salaam kusupport kipaji chao hapa. Huo ndo uzalendo, au sio? Au sio? Sasa tena silipo. Mataka tena. Ai, mataka ni. Mataka tena. Mataka ni. Mataka tena. Mataka ni. Nataka waue wanangu, utaua. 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 Let's go. One for the Kuchi Pabu. Bila papa. Kama kawa masela, kama kawa. Kama kawa majita, kama kawa. Ili dude masela wanalipenda. Ili dude majita wanalipenda. Kama kawa masela, kama kawa. Nyanyua mkono hivi kuniaga wanangu. One love, asanteni sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video.